Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu zifuatazo. Watu wengi tulijua amekufa, na kwa sababu Watanzania wengi walikuwa wanampenda, ule wingi wa watu, magari, shughuli za watu kusimama, lakini ule mzee katika ulimwengu wa roho ni roho yake ilichukuliwa. Lakini Mungu wa Eliya akamuokoa, akamtoa huko, alikuwa amefanywa kuwa kiti. Mungu wa Eliya akaikomboa roho yake. Yule mzee nakumbuka nilimuuliza swali kwamba unataka tuiongoze roho yako iende mbinguni? Yule mzee akasema hapana, kuna watu nahitaji nilipize kisasi cha kwanza hapa duniani, alafu cha pili sasa ndio nitakwenda. Nakumbuka upepo ulikuja mkubwa, ili hema lilitaka kuinuliwa, upepo mkubwa sana. Baadaye akapiga kelele, hapo wanakuja kunichukua, hapo wanakuja kunichukua. Kumbuka katika roho, mtu ukiwa katika mwili unaweza kuwa na kiburi, lakini ukiwa katika roho kama huna Mungu hauna chochote tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utaona watu wenye nguvu wanawekwa misukule, wanachukuliwa mateka, wanafungwa kwenye mapango, wanafungwa kwenye mashimo. Kwa hiyo yeye sasa binafsi nikamwacha. Nakumbuka kipindi mwaka jana Ikulu ya Dodoma haikukalika. Wanaofuatilia habari za siasa, Ikulu ya Dodoma ilikuwa ikaliki kabisa. Baada ya yule mzee kumaliza misheni yake, basi tuliongoza sala ya toba, alirudi amepumzika. Magufuli yupo mbinguni, na kila siku niendelea kusema Magufuli yupo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni hii madhabahu ya utakaso ambayo ilitumika kumwokoa Magufuli, na hii madhabahu ya utakaso itatumika kumwokoa ndugu yako. Mtu ni roho, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, mwili wao unakufa, lakini roho haifi. Sisi tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Mungu huwa ni roho, Mungu hafi. Anasema ninyi ni miungu midogo midogo wana waliye juu. Hiyo Zaburi 62 na 82 mstari wa 6. Lakini kiufupi sio huyo tu, nimetoa mfano au nimemwongelea huyo mmoja jemedari, kiongozi wetu, shujaa wetu ambaye alijitoa kwa nguvu zake zote kuhakikisha analipigania taifa. Mpaka leo hii ukiona jamu zimepungua katika mkoa, katika jiji la Dar es Salaam, tunamshukuru Magufuli amefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna mwingine tena ambaye wengi mkoa mnamjua, ambaye alikuwa amebeba uigizaji, Steven Kanumba. Steven Kanumba hayuko duniani wala hayuko kuzimu. Steven Kanumba yupo mbinguni. Alikuwa na uwezo wa kujigawa. Utaona miaka miwili imepita hapa, mtumishi mmoja wa Mungu akasema kwamba anaye. Yule mtumishi akaja akapata kesi wakati yupo kule jela. Mungu alinitumia kuchukua ile roho alipokuwa ameitunza, nikaiongoza sala ya toba, akajikusanya, kama ameenda mbinguni. Kwa hiyo naongea tu kiufupi, lakini ukitaka kuziona hizi kazi, leta ndugu yako, ndio utajua ninachokisema.
Amen. Amina.
Una ndugu yako, mama yako, baba yako, kaka yako amekufa kifo tata, wewe leta. Mimi sirudishi miili jamani, tuelewane. Kwa sababu hata leo mpaka leo Lazaro alifufuliwa lakini hayupo. Sawa? Mimi nadili na roho yako, naiongoza sala ya toba, inarudi kwa Baba. Maana kuna watu walioandikiwa kurudi mbinguni kabla kuumba misingi ya ulimwengu. Asante kwa hiyo mafupi, ubarikiwe sana.